Shalom wapendwa katika Bwana na wapenda sana. Ni wenu Mama Gloria Zawadi Kemwel, Zawadi ya Bwana, Gift de Dieu. Mimi nakuya juu tufanye synthèse. Yes? Synthèse ya nini? Eske kuna cours fulani tulisoma? Msijiswali mingi. Ikiwa unataka ujue mimi nafanya synthèse ya nini, enda ku Facebook, andika Mama Liliane Kyalondawa, angalia live ya video yake ya samedi passé, utaniona mie na yeye. Yani ni live tulifanya pas moins de 2 heures de temps sur Facebook live. So tuliongea mingi na tulifanya, ilikuwa en direct na watu, tulipana numero yangu ya WhatsApp juu tu communicate, donc ilikuwa tuko na discuter entre shie, donc shie na audience. Sasa kulikuwa ma question zenye du fait que tulikuwa nasoma na ma commentaire en même temps, na benye bana intervenir, unakata kwanja réponse una bia vile, alors ikatubeba muda, ikafika hata na iPad nye tulikuwa natumia, kumbe ilikuwa branché mais chargeur haikuwa naingiza moto, ikazimika na kuzimika, tukakuwa obligé kukamata tena deuxième, tukamata appareil yani téléphone, tukakamata tena tunarudia live ku Facebook, ikakamata no pas moins de 45 minutes. So ni live ya mrefu sana, au moins 2 heures na kitu, iko deux parties. Ukaenda ku Facebook unaandika Liliane Kyalondawa. Sasa hii video itakuwa napita, nitaandika jina yake pale juu mtu aweze kuisoma correctly, gisi unaweza itafuta. Ukitafuta ku Facebook utapata, utaniona mimi na yeye tulikuwa en direct. Hasa kulikuwa ma question zenye batu balikuwa na pose kuhusu ile débat na hatukuweza kurépondre tellement ilikuwa, imaginez-vous, hata nyipeki live ya 2 hours, imaginez-vous. So ilikuwa mrefu kwa kweli. Mais kuna watu ambaye walibarikiwa malgré ilikuwa mrefu. Ikiwa kuna hata swali moja yenye ilipata réponse na unapata batu bawili ama batatu banashuhudia kuwa bana learn mapya, basi acha jina Mungu ife nini itukuziwe. Saizi niko peke yangu na mimi nawaza mimi nakia fanya just gisi mimi nasema synthèse ya binye tuliongeaka, kisha mimi naweza répondre ku question moja ama mbili zenye zilikuwa posées, mukasoma kuma comment mutapata zile question selon connaissance kidogo yenye niko nayo. Mimi nawaza Mungu atanisaidia niweze kufanya niweze kurépondre. Na mna profite nibambie kila wote mwenye atapata nafasi ya kunifata kwamba bon, ça fait longtemps quand même, oui. Je faisais les directs aussi sur Facebook, mais inakuwa un peu nguvu kidogo kwangu juu sijui nilete sababu gani. Mimi naweza sema maybe niko un peu occupé na batoto badogo badogo, ya mi naweza sema nako parmi ma réseau. Alors imagine uko en direct, hauna mtu mzima mwenye anatekea yabo, itakukuia un peu ngufu, inaweza embrouiller. Njo maana mi na focus sana ku YouTube. Ukanitafuta kujina ya Gloria ZK utanipata ku YouTube, na siafika, yani sia qualify ku batu benye banaweza fanya live ku YouTube, okay? Sijui kama mnanielewa, juu kuko maqualification ku YouTube, ukafikisha nombre fulani ya ba abonnés njo naweza kuwa na ma access kuma option zingine. Mimi naweza mtu mwana ni comprendre, so si qualify juu ingali channel ya mupya, na njo maana niko nabambia ukipata video yangu na share ikiwa ulibarikiwa ndani, bien sûr, juu hautashare kitu nyo kubarikiwa ndani yenye haone ndani kitu ya maana, utashare kwa nini? Ikiwa ulibarikiwa ndani, una share na una subscribe, una encourager pia na mwingine a subscribe, inaweza kuwa kitu ya maana sana. Ndio maana niko nasema basi mujiabonner, muongezeke juu tupime kufika mu niveau ya kuqualify. Tunaweza kuwa nafanya direct sur YouTube, tapose question, tuna répondre selon connaissance kidogo yenye Mungu anatupatia, Na shi tutaapprendre from nie ikiwa tuna qualify, donc tunaweza weza kuwa na échanger aussi sur YouTube. So sinon karibu, mi nawaza benye balipata nafasi ya kutufata la fois passée, tulikuwa na focus sana ilikuwa juu ya mariage ya Wakristo in general. Yaani kulikuwa maquestion yenye ilikuwa posée pale. Question ya kwanza ilikuwa kwamba eske Mungu ana reconnaître mariage coutumier? Réponse ilikuwa kuwa ni ndio, Mungu ana reconnaître. Juu Mungu ye peke njo mwenye, donc mariage kwa constitution yenye Mungu ye peke njo alifanya nini, alianzisha. Haiko mawazo ya mwanadamu ama nini. Alipoumba nani Adamu anamtia mjardin d'Eden, ye peke akaconcevoir ndani mwake kusema ah, huyu mtu ifo anapata mtu mmoja anaweza msaidia mwenyewe atafanana kameme na yeye. Juu aliona alishaumba viumbe vingine vyote mais akukukwenye nafanana na nani? Na Ada. Hakuona kabisa kiumbe fulani inaweza saidia, inaweza support Ada. C'est alors que ye peke ndani ya bumungu wake, ndani ya souveraineté yake, juu Mungu mwenye tuko naomba, Mungu mwenye tunabudu, c'est le Dieu souverain. Donc ye njo mwanzo tena mwisho, ye njo byote. Alors il a conçu l'idée na akaforme Hawa, akamuleta mbele ya Ada. Baada ya kulalisha Ada usingizi, akamtoa mbavuni mwake, akatosha mbavu moya, akaforme Eve, akamuleta. Donc gisi muna ile histoire ya ndani ya jardin d'Eden, Adamu na Eva. So tukapata mwangaza mwa pale, tukaelewa kwa kumbe Mungu ana reconnaître mariage coutumier. Na nikaposer public question ya kuuliza, eske mnajua kuwa Ada aliowaka Eve? Ile question ilikuwa sena perturbe batu bamoya. Sasa mama nataka ongea nini eh? How come tunajua bazazi njo ifo banapatia mwanaume bibi yake, donc ifo banakia doter kwa bo bibi. Hasa bale balikuwa katu batu bawili ndani ya jardin d'Eden, nanjo alikuwa babake ya Hawa, nanjo alikuwa how come tukapata gisi ya kuéclaircir pale. Kwa neema ya Mungu, mimi naweza kulikuwa batu benye banashuhudia hatukukuwa najua iko saa vile kitu kipya kwetu, bakabarikiwa ku réponse yenye ilikuwa pale juu ya ile kuwa kusema Hawa bwanake alimuoa. Mwingine akauliza teski Ada alikuwa kana bibi, tukasema ndio, Hawa ndiye bibi yake, yani Eve. Alors ile kukuwa ma question pale na masu question yenye vraiment kuna watu ambao walibarikiwa, hata mimi nilibarikiwa. Sema naona kumbe yuko mtu mwenye alikuwa hajui jambo leo anaisikia na anasikia anabarikiwa. Vraiment acha utukufu irudilie Mungu. So nimesema tena, ikiwa unataka ufate ile video in full, enda ku Facebook, andika Liliane Kyalondawa, K Y A L O N D A W A. Donc njo vile Kyalondawa. Mimi naweza nitaiandika pale gisi nimewapromettre. So question ya kufuata ilikuwa hivi. Question ya pili ilikuwa so kama Mungu ye peke ana reconnaître mariage coutumier, na mtu unaweza ishi na bibi yako do munaweza pata bénédiction ya bazazi, banakupatia bibi yako, mulishafa mariage coutumier, ulisha doter bibi, munaenda mnafa mariage yenu, donc njo mariage yote ile munaishi, munafa maisha yenu. Sasa pourquoi tena kwenda kuma mariage ya leta ama ya kanisa? Pale kulikuwa ile question na kukakuwa sous question yenye nasema kuwa sasa eske mwenye hafanye mariage ya leta ama ya kanisa, Yesu akarudi leo. Kumbuka wito wangu ni ya kupréparer kanisa, wito wangu ni ya sanctification. Comme référence nitawarudisha nyuma kidogo, like 20 ans passé depuis Mungu anipatia ka message yenye mimi napashwa véhiculer na ile nyimbo yangu moja iko ku YouTube, Zawadi Aliona. Ukaandika Zawadi Aliona, utaona ile nyimbo inakuya inazungumzia fin du monde, siku Yesu atakuya tanikuta mie na wewe wapi? Alors inakutiwa na mama Liliane, Mungu naye anampatia même message kama na mie. Msiwaze Tunaungana ni par hasard juu ya masentiments ama juu ya hiki na kile, no. Inaonekana tunakutanana ndani ya shamba ya Baba na sote tuko na mission moya. Donc kuko esprit moya pale yenye na tuconnecte na ule mama. Na mkasikia histoire yangu na huyu mama miaka karibu 5-6 zilizopita. Shetani alikuwa ametuinukia hivi, alikuwa ametutoshea makucha, alitaka tugawanye, alitaka tukosane, maana alitaka tutenganishe. Tuko na ushuhuda kwa neema ya Mungu, siku Mungu atapenda. Oh, Yesu uko mwema. Tunaweza shimama na tunashuhudia Mungu ni mwema. Kama leo mie na mama Liliane tunakutanana sote, tunabeba message kwa Yesu aja. Baba uko mwema, mimi nakushukuru, mimi nasikia tena upendo wangu kwako unaongezeka. Baba unisaidie nifikishe mwisho mzuri, unisaidie kumission yenye unanipatia hapa chini ya jua niweze kuiatteindre vraiment kwa amani na salama. Je vous en prie, unisaidie niweze kuréussir mission yako yenye unatia ndani mwangu. Je vous en prie katika jina la Yesu Kristo. So question ikakuwa pale ya kuuliza, mulishafa mariage ya coutume, bazazi balisha kupana, bazazi balisha kubariki, tunajua kwa bazazi yetu njo ba Mungu wetu hapa chini ya jua. Pourquoi tena uende tafuta vya kwenda makanisa, utafute vya kwenda kumaleta? Na pale nako watu walikuwa wanapozi, kila mtu aliintervenir gisi anajua. Bengine balisema haiko nécessaire juu Mungu alishabakubalia. Bengine banasema iko nécessaire juu kama hauende kuleta utakuwa unavunja sheria. Na mwingine akapoze question anasema kuna mara Biblia inasema yao peke kuwa, je m'excuse, Biblia inasema kama kuna problème na mwenzako usikimbilie kumpeleka ku justice. Tena ile même Biblia inasema ya kwamba tuheshimu leta. Donc anajikuta iko confuse. Mnasema tuheshimu leta, tena mnasema mkakuwa na problème usiende kuleta. What is that mean? Akapata jibu. Sasa mie kwa kifupi na kwa ujuzi wangu kidogo, na we mimi nakuhusisha, mimi nakusi, ingelikuwa here baada ya kufata intervention yangu hapa ndani ya section ya commentaire, usihésite, andika. Hata kama ni ku YouTube andika hapa pia, unapaswa leta comment yako, nitasoma na nitajibia. Na ikiwa kutakuwa question inye munataka ni intervenir tena ndani ama nizungumzie sujet fulani inye unataka connaissance ndani, ikiwa ndakuwa na connaissance ndani nitakuya tena nifanye émission juu tueleweshane. Mimi nawaza niko clair, usihésite kuacha commentaire yako. So kakutiwa question inakuwa pale, watu wengine wanasema no, haina maana ya kwenda kufanya mariage ya leta ama ya kanisa juu Mungu alishababariki, alishabareconnaître na bazazi balishababariki, ulishaoa inatosha hivi. Mie na mama Liliane Shibe tulikuwa pale sa vile bagesi, yani sa vile batu benye biko na ongoza kwa juu ilikuwa sa vile tuko nafaa débat, mais shie tuko pamoja na batu bengine bebi natufata ku réseaux sociaux. Mama Liliane akasema kuwa hawezi kaenda wapi mbinguni kama tunajiarrêter ku mariage ya coutume. Na mimi nikasema utaenda mbinguni. So tuliachania pale. Na mimi nawaomba tena, ikiwa itawezekana, hata mimi nitamwomba ikiwa itawezekana aweze kutupatia maarguments zake kwa nini alisema kama unajiarrêter tu ku mariage coutumier na Yesu akija leo hautafika mbinguni. Hasa na mimi nataka leta kukote yangu kuwa utafika mbinguni Yesu akija leo, même si unajiarrêter tu ku mariage coutumier. Sababu ni hii. Tunakamata hapa série tatu ya mariage yenye tu unazungumzia sai, na ni mariage ya Wakristo. Juu mariage pia za wapagani ziko, kuna mtu anafanya mariage na nyama, unakuta mtu anafanya mariage na sexe mwana yeye, kama ni banabaki, kama ni banaume, donc ile haiki ya Wakristo. Hapa shetu unazungumzia mariage ya Wakristo. Mariage coutumier. Mungu anareconnaître gisi nimewambia kuwa ye peke njo mwenye aliconcevoir idée na ye peke njo akafanya Eve anamletea Adam.
So iko mariage yenye iko consommé na iko reconnu na Mungu. Ni mariage yenye iko reconnu na Mungu bien tena sana. Juu bazazi banapokea kitu yabo kidogo mikono, bazazi banaongea maneno ya baraka juu ya maisha yenu, munaenda munaanza maisha yenu kwa amani na salama. So iko mariage yenye inabarikiwa na inakubaliwa na iko reconnu kwa Mungu. Kama unafanya ile mariage na unapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatembea selon volonté ya Mungu, selon volonté ya Yesu, unafanana kweli na unakuwa mfuasi wa Yesu. Ewana Yesu akakui. Tapasula. Tena utakuwa kubali wa kwanja kwanja. Uko nafaa volonté ya Mungu, uko ndani ya mapenzi yake, unatulio na ti. Bali ba kwanja kwanja pale Yesu anakia Utaingia kwa amani na salama. Me hata ufanye mariage ya kanisa, ufanye mariage ya leta, ufanye na mariage kutimia, na haupokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, juu ye ndio njia, seule njia. Hatuna option mbili, kumbuka. Habayasema ukafanya mariage civile ya kanisa na ya kutimie utaingia mbinguni. Bana kwambia ukakubali, ukapokea, unakiri kwa ulimi na unakubali kwa moyo wako kuwa Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi. Tuko pamoja, sio kama kuna mtu mmoja mwenye iko nasaidiwa. Ukapokea Yesu, unaitika na kubatizwa ndani ya maji mengi kwa jina la Baba na la Mwana na la unakuwa kweli unafanana na unatembea sawa na gisi anakuamrisha. Ndugu yangu, dadangu, access ya kuingia ya kudusola kiambwa banga unayo asa pursa. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Sijasoma hata mahali moja kwenye wanasema kama haufanyi mariage. Sie soma siyue kama kuna écriture prouve le moi. Sijasoma hata mahali moja kwenye wanasema kama haufanyi mariage kanisani hautenda mbinguni. Kama haupokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapa ungali naishi, ungali na wakati yako yote ya kusema Yesu ni Bwana. Kubali kupokea Yesu ndani ya maisha yako. Ndio sel njia itakupeleka mbinguni. Ndio sel njia. Wakakwambia njia ya kutoka hapa na kwa aeroport ni highway fulani, ukapita fasi nyingine hautaingia. Donc entrée ni ile ile mwanzo inabidi unakamata. GPS yetu hapa chini ya jua ndio Yesu mzima. Matendo yetu sasa, mafruit, donc yani matunda ya Saint Esprit inabidi ionekane na ishuhudiwe na watu wengine. Juu haiko yenye mimi nitajitapa hapa, Yesu ni Bwana, mimi natoshaka mapepo kujina Yesu, mimi nafanyaka ma miracle, Yesu osanide, me matendo huku iko hivi zero, sina kwenda enda. Kumbuka kumpokea haitoshi, kumkiri haitoshi, me matendo yako inafaa ikuwe na ushuhuda. Kukwe watu ambao wanashuhudia wanasema, huyu mtu anashafanana na Yesu kweli. Juu kumbuka, hata kama unaishi maisha ya utakaso kiasi gani, hata kama unajiepusha, manake unaishi kabisa unajikontrole conscience yako, matendo nini, usisahau kwa sherti watu watakuzungumzia tu, sherti watu wakukupinga hawatakosa. Lakini Biblia yangu nasema hivi, bora waseme mabaya yote juu ikiwa baliweza kusemea Yesu ye mti mbichi, sasa shie babiti ya kukauka iko tu evu hauko itakuwaje? So inombo najiatendre na ile tembea we kitu ya maana, conscience yako we ule mtu wa ndani akuya jireproche na kitu, ujikute manake uko bien, uko Pepele, wasema pepele. Hata kama batasema haitakufanya kitu, haitakukosesha amani. Utakuwa tuna kimya mwa hivi, utakuwa tuna Assurance mwa hivi, utakuwa tuna excess love. Ya, mimi nawaza tuko pamoja. Sijui kama niko nasaidia mtu mmoja kuelewa kitu fulani, na haijalishi ama haikatazi kusema na wewe intervenir ama ufe nini, ulete point de vue yako. Mimi nakuonesha kuwa même si unafaa mariage zote tatu etake Mkristo, me matendo yako nina katala iko sawa na sifuru. Yesu akakuya hauna kutapita. Juu batu mingi batakia kwa jina ya Yesu, mena haiko juu wa Yesu. Yesu kumusha takwambia we mbona siku hiyo njo nani? Oh, mimi njo wase we hapana pita pita. Na ulifanya zile mariage yote tatu. Mbona kosa njia? Au pate hayo. So musiwaze kuwa mariage civile, mariage ya kanisa njo access ya mbinguni. Access ya mbinguni ni kutembea conformément na gisi Yesu anatuambia na neno la Mungu, ni kupokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kutii amri zake na ushuhuda wako kweli kwenye tamutukuza yeye Mungu, mafruits ya Saint Esprit ziweze kuonekana ndani ya maisha yako. Mbinguni utaingia bila problem. Yabo, mi siyue kama mtu mmoja amefarijika, mtu mmoja amejibiwa, mtu mmoja ametosheka na ile response. Hasa ngwani kuoneshe kitu mwenye inabidi mie na wewe tufungule akili. Kwenye batu mingi banakuwaka confused, njoo hapa.